Wapenzi watazamaji, nimerudi tena na mada pambe, mada mpya, mada ambayo inahusu vitu amazing, eh? Vitu kabambe jamani. Mada hii ya leo, msicheke wapenzi watazamaji, inabidi mfuatilie vizuri ili mjue mada hii inahusiana na nini, eh? Ishara za mwanamke anayetamani kufanya tendo na wewe, eh? Unamkuta na mbinu tofauti tofauti jamani. Si mnatujua sisi tabia zetu sisi watoto wa kike. Tuna mambo mengi sana, eh? Unajikuta yani upo na yule binti pale umekaa naye, kwanza hawezi kuzuia tabasamu, Kitu cha kwanza muda wote ni anatabasamu. Unajiuliza huyu vipi? Mwenzako pale yupo katika hali tofauti, Anajikuta yuko kwenye paradiso. Kwa hiyo inabidi pale mwenyewe ujaribu kummanage mtoto wa kiume. Yani wewe mtoto wa kiume mkikutana na mtoto wa kike, inatakiwa wote muwe kama wote damu zenu zinachemka, ni hatari, Kwa sababu binti kwanza akishamuona mwanaume unajua kabisa huyu ananitamani kupata kile kitu anachokitaka yeye. Kwa hiyo unamkuta muda wote tabasamu, akikaa hivi mara akushike shike, mara yani unakuta anacheka cheka sana, ujue tatizo ni hilo. Anatamani na anakutamani wewe ufanye naye ile tendo. Utafanyaje? Tuna matatizo sana sisi, sio matatizo kwanza. Ni vitu ambavyo kawaida natakiwa tuwe navyo kama sisi wanawake, eh? Mbinu hizo unamkuta mwanamke yani mara ajipitishe pitishe, si unajua tena mambo yetu. Kama ndo mpo nyumbani, mara kangamoko, mtoto akikaa anaongea anang'atang'ata midomo, eh? Uelewi sasa tatizo ni nini, kumbe mwenzako tayari yuko katika ile hali, anahisi kama wote mpo katika njia moja. Mara ajipitishe mbele yako, afanye hivi, ana dalili nyingi sana, eh? Sisi wanawake tuna dalili nyingi sana ukiwa unamtamani mtu na umetokea kumpenda. Kwanza unajikuta unaishiwa na nguvu jamani, eh? Ile kumpenda mtu ile, alafu mtu mwenyewe haelewi, alafu ukimwangalia ni ndo tayari kabisa yupo ndani ya nafsi. Pana mambo mengi sana yanatokea. Kuna wale wengine kabisa anashindwa kuzuia hisia zake, mara pita kuuliza unaitwa nani, mara sijui nini, unajua kabisa tayari huyu yupo katika ile hali. Kwa hiyo tunafanyaje ndugu zangu ili mtu aweze kuwa katika ile munkari? Na wewe kama mwanamke umemtamani mwanaume afu mwanaume hayupo pamoja na wewe, unajikuta unajipitisha, umefanya hivi, mwisho sasa hali ile umeshindwa kuivumilia, umeenda umemshika. Akitaka kuondoka kwenda sehemu unashindwa kumzuia, unajikuta da, kwa nini nafsi inauma kabisa mpaka unalia, mbona mimi hajanikidhi mahitaji yangu, kitu ninachokitaka hajanipa. Kuna wengine wanafanya mchezo, anaweza naye akajionyesha kwamba yuko katika ile hali, lakini kumbe sivyo, eh, yupo tofauti na wewe. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa hiyo unajikuta unatumia ile mbinu zote yani za kujipitisha, kufanya hivi, mara umemshika, umemminya, mara umefanya hivi. Lazima tutumie mbinu hizo, kwa sababu kama mtu mimi anielewi mimi nifanyaje, nitafanya kitu kama hicho, eh? Lazima nijipitishe, nifanye mambo mengi ambayo najua kabisa huyu nitamtengenezea ile hali ya kuonekana na mimi kwamba nipo pamoja naye, na yeye na wataona kabisa kwamba huyu anahitaji kitu fulani. Ndugu zangu, vitu vya kawaida, eh? Mwanamke unakuta anatafuta njia yoyote ile aweze kukupata, atatumia mbinu sana mbalimbali, yani mbinu nyingi sana tunazo sisi wanawake. Kwanza nitahangaika sana, mara naweza nikakwambia kwani unataka nini? Nitakuwa na ile hali ya kukujali. Unataka nini? Mara unasikia kiu maji, umesikia? Nakimbia naenda kuletea maji, sio unataka nini? Nitume mimi, niagize. Unajikuta unamjali yule mtu mpaka mwenyewe anajiuliza, ah, mbona huyu ananijali sana, kuna nini? Kuna tatizo. Ndugu zangu, ni vitu vya kawaida hivyo, tunatakiwa kuelimishana. Najua wanawake wenzangu mnafahamu sana mambo yetu. Wanaume msiotufahamu, sisi ndio mambo yetu tuliokuwa nayo. Kikweli ukimtamani mtu yani unakuwa na hisia naye sana, utafanya vitu ambavyo usivyovijua. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Karibuni sana, uendelee kutazama kipindi chetu. Ewe mdau, toa comment yako, like, eh? Nahitaji like zenu. Msisahau jamani, sisi wapenzi, yani wapenzi wetu ndo nyinyi, tunawahitaji kwenye mambo haya. I love you sana.
Wapenzi watazamaji, tumekuja na mada hii mpya kuhusu faida za uume mkubwa. Uume mkubwa una faida sana, alafu pia una starehe yake kulikoni uume mdogo. Wapenzi, lazima niwaambie vitu muhimu kama hivi. Uume mkubwa na dudu Kubwa ina faida kubwa sana. Kwanza watu wengi sana wanapenda kuwa na hivyo vitu. Kutokana na nini? Kwanza ukikutana na dudu kubwa una enjoy, eh? Lazima uenjoy, unafurahia kwanza ukikutana nalo mambo ni moto. Mambo ni fire. Kwanza hata ukikutana katika ile hali, dudu lile linakukidhi mahitaji. Kulikoni dogo. Lina faida kubwa sana kwa sababu inakufikisha kileleni mapema, unafika kabisa vizuri, eh? Una enjoy. Kwanza kwa kila hali, kwanza ukishatoka pale unakuwa huna mudi ya kufanya chochote na mtu mwingine ambaye hana ile kitu ulichokipata kule, eh? Faida ya dudu kubwa ina faida kubwa sana. Kwanza ukikutana nayo una enjoy kwanza, ukishafanya lile tendo na nini, unajikuta una enjoy. Sasa dogo huwezi ukaenjoy kwa sababu fanya imechomoka. Sasa hiyo tu fanya ngoma imenasa pale pale. Kuna raha yake sana. Kwanza una enjoy sana yani ukikutana na ile hali ya yule mtu kwanza unajikuta da muda wote unashangilia. Ndugu zangu, msisahau lakini mambo haya jinsi yanavyoenda. Ukikutana na mtu mwenye dudu kubwa unasikia raha, kwanza anakukuna vizuri. Isitoshe, unajikuta muda wote uko na munkari, eh? Kwa nini usikutane na mtu wa hivyo? Pia na pia wengine tuwape heshima yao kidogo, wapo vizuri, lakini mpaka yani akutumie sana kwa muda, eh? Ndo ili we mwenyewe uenjoy. Ila dudu kubwa hata ukipalamiana tu mbona una enjoy? Maisha yanasonga, unakuwa vizuri. Kwanza utatamani mtu mwingine, ndo faida yake. Mimi ninapenda utatamani mtu mwingine, utajikuta muda wote mtu yule yule ukikaa unamfikiria. Ndugu zangu, vitu kama hivyo, eh? Mambo hayo yako ni matamu sana. Mambo yapo Nairobi, mambo yapo kwetu jamani. Wapenzi watazamaji, kipindi chetu kitamu sana, eh? Kuhusu faida hizi vitu tutazidi kujulishana na kuelekezana, ni vitu vizuri sana, eh? Mpo na kungu wenu hapa Bi fulani aka jina lake tunalihifadhi na director yangu sitaki kumpa sifa zake sana, atajikuta na vichwa kubwa, atulie.
Kuja na mada mpya. Mada hii inahusu wanawake. Wanawake wenzangu, jinsi ya kupata mimba kiurahisi, unatakiwa ufanyaje ili upate mimba kwa haraka? Kuna staili nyingi za kufanya ili upate mimba. Staili ya kwanza ambayo tutakayotumia, ya kwanza kabisa ambayo kila mmoja anatakiwa afahamu kwamba ni rahisi yeye kuweza kupata mimba. Jamani, kuna staili moja leo nitawaelekeza. Hiyo staili ni hatari sana, eh? Kwanza unatakiwa usimbanie mwanaume, mwachie katika hali ile ambayo inahitajika kwamba yeye wakati huu anahitajika kuwa katika mudi yake ile ukiwa unafanya tendo. Kiukweli ndugu zangu, staili moja unaweza ukatumia ukapata mimba kwa haraka. Hata staili ya kifo cha mende inaweza kusababisha ukapata mimba, ila unatakiwa makini katika mzunguko wako wa siku zako za hedhi. Unatakiwa makini sana na zile siku, ndio rahisi ya wewe kupata mimba. Watu wengi wanatumia madawa na nini wanafanya ili wapate mimba, ila wengi wao hawatumii, ila wana njia sahihi ambayo inaweza wao kuwasaidia kupata mimba kwa urahisi. Njia hiyo, ndugu mtazamaji, njia hizi ni nyingi sana, ila tunatumia njia moja. Tufanye na njia hii ambayo mimi nitakayowapa siku ya leo ni kuhusu njia ambaye mwanaume yeye endapo atakuja pale akiwa na furaha, na wewe pia unatakiwa na furaha, mkafanya tendo, na baada ya kumaliza pale kuna ile hali ambaye wewe itakayokufanya hujijua kwamba nina hiki au sina hiki. Wanawake, kuna vitu vingi ambavyo kufanya ili wewe mwenyewe ukapata mimba. Kwanza ujitahidi sana katika ile hali ukiwa katika siku zako, pangilia tarehe zako na tarehe za hatari. Kuna wengi wakishamaliza tarehe za hatari wanakutana na pale ndo rahisi ya wewe kupata mimba. Wapenzi watazamaji, nimekuja na mada pambe. Mada hii inahusu mwanamke, sehemu zenye nyege kali katika mwili wa mwanamke ni sehemu gani? Tuna sehemu nyingi sana sisi, kiukweli siwafichi wenzangu, kwa sababu kuna sehemu nyingi sana ukiziangalia mwanamke unaweza usizanie, ila ukimgusa tu kumtekenya, jamani, sehemu za lips zake, kwenye midomo tuseme, masikio, shingoni huku nyuma, nyuma ya shingo, kwenye mgongo, kiuno ukimgusa, miziwa, tunarudi hata tumboni pia ukimgusagusa pia kuna ile hali lazima apate. Humu jamani, sehemu hizi za miguu humu, sehemu zilivyojificha humu pia.
Kuna hiyo hali lazima apandishe munkari haraka. Sehemu hizi jamani, sehemu nyingi sana, Lazima awe na ile munkari kwa haraka. Pia tusisahau sehemu ya miguu ndio imebeba sehemu kubwa sana. Kuna vitu vingine lazima vitokee miguuni ndio vifike juu vipandishe. Lazima uanze pia na miguuni, kwenye vidole vya miguu, chini kwenye unyayo. Sehemu muhimu sana kwa mwanamke zinazoweza kumpandisha nyege kwa haraka sana ni sehemu ambazo zimetulia humo. Ukija sehemu hizi hapo ukawa unampapasa papasa taratibu, Mgongoni sana sana. Jamani, sehemu za mgongo kwenye kiuno ukimshika mwanamke anapandisha haraka sana kwa sababu ni zipo attention muda wote. Ni sehemu ambazo husika, sehemu za uke, kwenye uke pia unamkuta yupo tayari sana kwa sababu ile sehemu ni husika. Na pia pale pale unaweza ukashangaa mwanamke kakojoa kwa sababu umemgusa zile sehemu husika, kutokana na nyege sehemu zilipo, ukizichokoza tu zinapanda, kuzishusha shughuli. Ndugu zangu, mimi nacheka hapa, nafurahi kutokana na hiyo hali ninaizungumzia. Ukimgusa sehemu hizo mwanamke lazima zipande kwa haraka, Na utaweza kumtumia kiurahisi sana. Kwanza sehemu hizi za maziwa, ukimgusa hizi sehemu sana unampandisha kwa haraka bwana. Sitaki kugonga like huko. Na miguuni, kwenye unyayo sana sana, kwenye unyayo mwanamke ukimlamba hata sikio zinapanda kwa haraka sana. Hata sehemu za shingoni, kuna wengine shingoni ukimgusa hivi anashtuka, anakuwa na ile msisimko. Hata mimi ukinigusa sehemu hizo lazima niwe na msisimko kwa sababu nipo katika ile hali ya munkari. Muda wowote tayari sehemu hizo kiguswa. Ndugu zangu, ni vitu kama hivyo na ni sehemu ambazo rahisi sana kuzigundua. Ila kuna wengine hawajui wanawake zao nyege zao zimekaa wapi. Unaweza ukamchezea mwanamke anakuangalia tu, anakutizama tu. Mnatakiwa mzitambue sehemu hizo ishu zilipo. Ni vitu muhimu sana kuzijua. Kama mwanaume unatakiwa ujue sehemu mwanamke wako nyege zimekaa. Kwa sababu mwingine unaweza wewe ushazoea ukimgusa maziwa basi umechezea chezea lipsi zake tayari. Wapi? Hakuna. Alokudanganya nani? Ujue kuna unyayo pia. Mwingine zipo kwenye unyayo, unaweza ukagusa sehemu zote zisipande. Gusa kwenye unyayo unashangaa, oh, kashavuta mguu juu. Kwa sababu anajua kabisa ukigusa kule inaenda kumpandisha. Ni vitu kama hivyo jamani. Mnatakiwa mtambue wanawake zenu sehemu nyege zimekaa. Unakuta mwanamke gani bwana akilala kama gogo? Kwa sababu gani? Wewe hujui sehemu za kumtekenya. Mguse zile sehemu, cheza cheza nazo. Sehemu zote gusa. Mwenzako tayari mapema. Sasa wewe umemchezea maziwa, umemlambalamba mdomo tu basi tayari, umepiga romance basi ndo tayari bwana. Hakuna. Kuna miguu, kuna hizi sehemu hizi, kuna mapaja. Mwingine mpaka umguse kalio ndo nyege zinapanda. Siwafichi, wapo wengi sana. Wengine zimekaa nyuma, ukimgusa tu tayari lazima ucheze naye. Kwanza ni muhimu kuchezea mwili wa mwenzio, mwili mzima uchezee. Ndugu zangu, ni vitu kama hivyo, lazima tujirekebishe, tujue tunafanya vipi ili tujue kwamba sehemu hizi hapa mtu huyu nikimgusa hapa yuko hivi, yuko hivi. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu. Nawapenda sana. Leo nipo pamoja na nyinyi, nahitaji komenti zenu. Toa komenti yako, kuna mahali nimekosea, uniambie mimi nijue, nijirekebishe wapi, niwaambie nini. Kama kuna kitu hujakielewa uliza, utajibiwa. Nipo kwa ajili yako jamani, mimi kioo chenu, jamii nzima mnaniangalia mimi, nawafundisha vitu vyenye msingi kabisa. Fanyeni hivyo ndugu zangu. Toa komenti yako, sema bwana dada sijaelewa, na namba zetu utazipata. Ukitaka unazipata namba zetu. Mjifunze sana kutumia mbinu hizo nilizowapa jamani. Nawapenda sana. Karibuni sana. Endeleeni kuwa na mimi katika kipindi hichi. Muenjoy, enjoy ni jamani maisha na hichi kipindi. Kipindi kizuri sana. Kipindi cha kusisimua. Mambo yapo huku. Mambo pambe. Rudi nyumbani kumenoga. Jamani, Nairobi mambo yapo hivi. Mambo ni moto, mambo ni fire. Nawapenda sana. Endeleeni kulike na msubscribe jamani. I love you. Mnaelewa maana mada pambe? Mada hii inahusu kabisa ni katika ile hali ya kuwa na munkari kwetu sisi wanawake na wanaume pia. Na wachanganya wote ndugu zangu.
Ukitaka kujua kwamba mimi, yani mfano ndo mwanamke amepandwa na nyege, unamjuaje? Cha kwanza kabisa, yani anakuwa katika ile hali, si unaelewa? Ameshabadilika mpaka yani anavurugwa kabisa akili. Kwanza ukimtazama hata sura yake anabadilika kama sio yeye, eh? Kwa nini awe hivyo? Kwa sababu ile hali ndio inamfanya yeye kubadilika mpaka sura yake yani inakuwa tofauti na vile unavyomuona. Unamuona kabisa sura yake imeonekana kabisa kama kuna hali fulani hivi, sijui nielezee vipi hali mwanamke anayekuwa naye, eh? Tunajikuta ni tuna hali fulani ya kuwa kama chizi, eh? Kutokana na ile kitu kimeisha kupanda ndani ya mwili wako. Kwa nini uwe hivi? Kwa sababu ile hali inakufanya wewe unakuwa kama nanilia, ya sijui unakuwa kuwaje, ni sijui niwaeleze vipi wadau. Ni hali yani fulani hivi tofauti kabisa yani ukimwangalia mtu unamwona kama yani haeleweki eleweki, ujue ile hali tayari. Alafu pia macho yanabadilika, yanakuwa ni malegevu, mtu ukimwangalia kama kana kungu. Jamani wadau, mnajua kungu? Nitakuja kuonesha kungu ni nini. Unamkuta mtu mwingine alokula kungu, macho yake yanakuwa malegevu. Alafu asilimia kubwa sisi wanawake tunapenda kula kungu kutokana na ile hali, upandishe haraka nyege zije haraka sana juu. Kutokana na nini? Kuna mwingine anakuta hisia zake zipo mbali. Kwa akishatumia ile kitu, akikutana na mwanaume ghafla tu tayari kitu, yani achukui hata muda, yani dakika chache tu tayari zimeshapanda, unasikia mwenzako yani mpaka sauti imebadilika. Ukitaka kumjua pia mtu yani nyege ndo zimepanda, mpaka sauti inabadilika, anakuwa na ile sauti ya mahaba, sauti kwanza inashuka, inakuwa imenyongea, sauti nyororo, kwa sababu anatamani nyoka apite pangoni, kwa sababu ukimwangalia katika ile hali anakuwa ni mtu wa tofauti sana. Kwanza uchizi lazima uwepo mle, kwa sababu vitu vile tunafanya ni uchafu, eh? Afu ile hali ukikutwa naye ndugu yangu, sijui nielezee vipi, yani mtanielewa, kwa sababu ni hali fulani hivi ya ajabu sana. Sijui inatokana na nini. Unajikuta kwanza ni mpaka mzito hata kusimama, kwa sababu tayari mambo yameshabadilika. Kwetu sisi wanawake unajikuta mzito kusimama, mpaka maungo yote unasikia kama yani ni anatamani ana raha fulani hivi, raha kabisa, ni sijui nielezee vipi hiyo raha inayokuja ndani ya mwili wako. Unakuwa na raha ya ajabu kama upo sijui sehemu gani tofauti, eh? Kwa nini? Kwa sababu ile issue ndo tayari ishabadilika tena, mambo yamekuwa mengine pale. Kwa hiyo muda wote uko tayari kupokea chochote, eh? Ukiambiwa mama, leo tunakuletea mshahara milioni 1, wewe tayari kupokea. Bwana, leo katika zile asilimia za mbegu 160, leo unapewa labda 60, tayari tu upo tayari kupokea. Kwa hiyo lazima unajikuta ile hali mwanamke anabadilika, anakuwa katika hali ya uendawazimu kutokana na ile mambo yetu tayari pale. Kwa ndugu zangu, ni vitu kama hivyo. Hata pia kwa mwanaume, mwanaume pia ukimkuta katika ile hali, kwanza anakuwa mnyenyekevu. Siwafiche wanawake wenzangu, mwanaume anakuwa mnyenyekevu. Kwanza ukimwangalia hivi lazima akubembeleze, kwa sababu kuna kitu anahitaji ndani yako. Na wewe pia pale utakuja kumuonea huruma, kwa sababu anaumia. Ukitaka kujua kabisa zimepanda, anaumia, eh? Na ukimwangalia hivi sura yake ishabadilika, ni kutokana na ile hali. Watu wote, asilimia kubwa kati ya watu wawili, mwanamke na mwanaume, sura lazima zibadilike. Unamkuta mtu sura imeshakuwa tofauti kabisa. Sijui nieleze vipi kuhusu sura inavyokuwa. Nadhani wote tunajielewa jinsi unavyokuwa. Ukimwangalia mwenzako hivi, angalizo ndugu zangu, kwanza ukishamwona mwanamke yuko katika hali ile, usio unaipitisha mikono yako sehemu zile za siri, yani ukaingiza mkono kwenye chupi yake nini. Yani hiyo ni kitu muhimu sana, usimpapase papase wala nini, kwa sababu ile hali yeye mwenyewe jinsi alivyo. Na hapa angalizo, kwa sababu ukiangalia zile hali zinakuwaga zinatofautiana sana. Ukimgusa mwenzako pale tayari, usimpapase wala usimfanye chochote, yani kuwa makini sana. Inaweza ikawa wewe haupo tayari, yeye ndio yupo tayari kashajiachia. Sasa ukimgusa vile inakuwaje? Eh? Ndio angalizo ninayowapa ndugu. Tena nina mada mpya. Mada hii inahusu sisi wanawake. Dalili 8 za mwanamke ambaye anayeliwa nje ya mahusiano yake aliyokuwa nayo katika familia. Mnaelewa jamani, inahusiana na nini? Mimi naweza nikakutajia hizo dalili.
Ni dalili nyingi sana tunazo, sio nataja ambazo ninazijua kwa sasa hivi na zingine nyingi sana, wako wanaojua zaidi yangu mimi. Kiukweli dalili ni nyingi sana. Kitu cha kwanza, mwanamke anayetoka nje ya ndoa kuna vitu vingi ambavyo anavitumia. Mwanamke anayetoka nje utamjuaje? Kwanza, anakuwa anachelewa kurudi nyumbani. Kwa nini achelewe kurudi nyumbani? Kwa sababu ana mizunguko mingi, ana mambo yake anayofanya anajua. Dalili ya pili, mwanamke lazima awe mkorofi. Umeshamzoea, sio katika hali ile, unakuta anakuwa mkorofi mwanamke. Akirudi nyumbani, bwana fanya hivi, anakujibu anavyotaka. Ni dalili ya pili hiyo, ujue kwamba huyu anatoka nje na mahusiano tuliyokuwa naye. Dalili ya tatu, mwanamke kuwa na ile hali fulani, ukimkuta yani kwanza mijasho ya ajabu ajabu, ananuka, unajua kabisa huyu amechepuka. Kwa nini amechepuka? Anafanya vitu vile anavyojisikia yeye kutokana na ile hali labda ya mahusiano yake, ndio maana mwanamke anachepuka. Dalili ya tano, jamani ndugu zangu, ni dalili nyingi sana. Dalili ya tano, mwanamke huyu utamkuta sehemu zile husika za maungo amelegea. Alafu pia katika kulegea, akikutana kwanza na mtu wake anakuwa hayupo kama kawaida inavyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu amechepuka na ametoka nje na mahusiano yake. Unamkuta amekuwa mlegevu sana katika sehemu zile husika. Na dalili ya sita kwa mwanamke anayechepuka anatoka nje ya ndoa, ana dalili nyingi sana. Dalili ya sita, unaweza kumkuta mwanamke ukimwambia kitu anakujibu anavyotaka. Anafanya vitu anavyojisikia yeye. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa anatoka nje ya ndoa yake. Ndugu zangu, dalili ya saba kwa huyu mwanamke utamkuta kwanza katika ile hali, ukiingia katika tendo, sehemu zile za siri zimelegea, amekuwa mlegevu sana na anatokwa na harufu mbalimbali kutokana na tendo analolifanya tofauti na mtu yule aliyokuwa naye, ndio inasababisha yeye kuonekana mlegevu katika sehemu zile husika. Ndugu zangu, dalili ya nane na dalili ya mwisho, Huyu mwanamke utamjua vipi? Kwa hizi dalili. Kwanza ni mtu mkorofi, ni mtu ambaye haeleweki, anafanya vitu kwa kujisikia. Utamjua vipi? Lazima utumie mbinu na akili zako zote. Ukiwa wewe kama wewe mwanaume, unatakiwa umjue mke wako akiwa kama anachepuka, utumie akili zako zote. Sisi wanawake tuna mbinu nyingi sana za kuchepuka. Kwanza utamkuta ana mbinu ya ajabu ajabu. Kwanza anaweza kutengenezea mazingira, bwana mimi nadaiwa sehemu fulani. Akiona humpi ile pesa, mwenzako yupo razi atoke nje ya ndoa na kufanya mambo yake anayeyataka. Wakirudi nyumbani maisha yanaendelea, ila ukimgusa, dalili ya nani, mwanamke yule ukimgusa anakuwa mkorofi, hataki kuguswa sehemu yoyote ile. Ndugu zangu, ni vitu ambavyo kujifunza kwetu sisi wanawake. Sisi wanawake tuna nyanja nyingi sana katika maisha. Tunatumia mbinu mbalimbali kufanya vitu vya ajabu, kuwachiti waume zetu. Kwa nini tunatumia mbinu hizi? Kutokana labda na wao hawatukidhi mahitaji, aidha kuna vitu mbalimbali katika, yani kuna mzozo mbalimbali kwenye familia. Ndugu zangu, inabidi tujirekebishe sisi kama wanawake na wanaume, na washauri kitu kimoja, ili mke wako asiepuke. Kidhi mahitaji yake. Endapo labda wewe huna yale mahitaji yale anayoyahitaji wewe, huna uwezo nayo, jaribu kumrekebisha na kumrudisha katika hali wewe ambayo unajua kabisa hii hapa nina uwezo nao na hichi sina uwezo nao. Na jaribu kuwa mkweli kwa mtu wako. Ndugu zangu, vitu hivyo vitawafanya nyinyi kuwa katika hali sahihi ya kimaisha na mtu wako uliyekuwa naye, na ukamridhisha katika maisha vitu vile ambavyo vinavyohitajika, na kwa kila kitu ambacho yeye mwenyewe anakihitaji ukamridhisha, mwanamke hawezi kuchepuka. Tatizo mimi ninalojua, wanaume mnaanzisha au aidha akaanzisha mwanamke. Mwanamke pia ni ananyanja nyingi sana. Unaweza ukamfanyia kitu hichi akakuona bwana wewe hufai. Mwanamke yupo razi atoke na muuza genge kwa sababu ya kile kitu anaona atakipata pale, wewe umemnyima hela ya kula. Anaenda kwa muuza genge, nikopeshe. Muuza genge ataacha kumfuatilia. Mwisho muuza genge kamfanya hivi, kakubali, kafanya lile tendo, anajua nikitoka hapa mimi uhakika napata hicho. Ndugu zangu, msisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu. Nawapenda sana, karibuni sana, toeni comment zenu.